Habari za muda huu mabibi na mabwana, ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota siku ya leo ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 9 2025. Tukianza na upande wa nyota ya kondoo au punda, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Machi mpaka tarehe 22 Aprili, wanaoanza na herufi Alfa, Mike, Yankee. Kubali hili na ujifanyie upendeleo huu. Mtazamo wako kwenye ushirikiano na urafiki wa karibu pia utakuwa na nguvu wakati huu. Unaweza kujifunza mengi kuhusu mahusiano yako. Akili utatumia ziada kujipatia kipato siku ya leo. Asili yake nyota hii ni moto, ipo upande wa mashariki mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni red na namba ya bahati ni 9, 18, 27 na 36. Pete ambazo huleta mwelekeo mzuri wa maisha na kuondoa umaskini ni ruby pamoja na garnet. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Aprili mpaka tarehe 21 Mei, wanaoanza na herufi Bravo, November, Zulu. Leo hamu yako ya kufanya kazi kwa bidii itakuwa kubwa, ambayo ina maana kwamba utatimiza mengi, utachukua mbinu ya kushughulikia chochote unachofanya. Vivyo hivyo, hamu yako ya kuboresha afya yako itakuwa na nguvu pia, unataka yote. Nyota hii asili yake ni udongo, ipo upande wa kaskazini mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni green, namba yake ya bahati ni 6, 15, 24 na 33. Pete ambazo huleta mwelekeo mzuri wa maisha na kuondoa maskini ni emerald au rose quartz. Gemini. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Mei mpaka tarehe 20 Juni, wanaoanza na herufi Charlie pamoja na Oscar. Jitayarishe kujumuika, kucheza na kufurahia matukio ya michezo. Ukumbi wa michezo, ulimwengu wa burudani na nyakati za kufurahisha na watoto katika mwezi huu. Huu pia ni wakati mzuri kwako kuhusu mapumziko au likizo. Tafuta njia za kuonyesha vipaji vyako vya ubunifu. Hii asili yake nyota hii ni hewa, ipo upande wa magharibi mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni yellow na grey na namba yake ya bahati ni 5, 14, 23, 32. Pete ambazo huleta mwelekeo mzuri wa maisha na kuondoa umaskini ni agate na citrin. Tukiendelea na upande wa nyota ya kaa au kansa au mwezi, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Juni mpaka tarehe 22 Julai, wanaoanza na herufi Delta na Papa. Umaskini wako utaelekezwa nyumbani, familia na maisha yako ya kibinafsi. Wengi watahusika zaidi na mzazi. Mazungumzo ya familia hasa yanahusiana na ukarabati wa nyumba huenda yakafanyika, walakini utakuwa na nguvu ya kusherekea na kucheza. Asili yake nyota hii ni maji, ipo upande wa kusini mwa dunia na rangi yake ya bahati ni white na silver. Namba yake ya bahati ni 2, 11, 20 na 29. Pete ambazo huleta mwelekeo mzuri wa maisha na kuondoa maskini ni moonstone au pearl. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti, wanaoanza na herufi ya Echo pamoja na Quebec. Funga mikanda yako ya usalama kwa sababu kasi ya siku zako itaongezeka katika ratiba iliyojaa msongamano. Mbali na safari fupi, miadi na safari zisizoisha, unaweza kusoma, kuandika zaidi kuliko kawaida. Una shughuli nyingi rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Agosti mpaka tarehe 22 Septemba, wanaoanza na herufi ya Foxtrot na Romeo. Pesa, mapato na mtiririko wa pesa vitakuwa vipaumbele zaidi kwako leo.
Huenda ukatafuta kazi yenye mshahara mzuri zaidi au ukazingatia zaidi mali zako. Kwa kiwango cha juu zaidi utafikiria juu ya maadili yako na ni nini muhimu sana maishani. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, leo tarajia watu na hali nzuri pia zitakujia. Utakuwa na nguvu na bahati nzuri itapita. Ni vizuri kujua amini, leo upo special sana. Asili yake ni hewa, ipo upande wa magharibi mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni pink au white, blue, na namba yake ya bahati ni 6, 15, 24, 43. Pete ambazo huleta mwelekeo mzuri wa maisha na kuondoa umaskini ni opal au lapis lazuli. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge au scorpion, leo nishati yako ya kimwili na hisia ya kibinafsi itakufanya ufanye kazi kwa bidii ili kuendeleza maslahi yako mwenyewe. Utakuwa mpigania haki zako kuliko kawaida, hata haki za wengine. Leo utakuwa imara zaidi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Novemba mpaka tarehe 21 Disemba. Umaarufu wako utaongezeka kwa sababu utahusika zaidi na marafiki pamoja na vikundi na mashirika. Pia wengi wenu mtawasiliana na vijana zaidi kuliko kawaida. Leo unaonekana kuvutia kila mtu rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 Disemba mpaka tarehe 21 Januari. Leo uko katika uangalizi wa kujipendekeza, ambayo ina maana kwamba wengine watakuvutia, hasa wakubwa, wazazi na VIP. Kubali majukumu yaliyoongezeka kwa sababu utang'aa leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, tamaa yako ya kusafiri na kupanua upeo wako itaongezeka na kuifanya iwe wakati wa mwafaka wa kuchukua kozi, kupata masomo zaidi, kuondoka mji au kujifunza kitu kipya. Jipe zawadi hii rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 Machi, wanaoanza na herufi ya Lima na X-ray. Utakuwa na hamu ya kuona mambo yanayoendelea katika dunia. Pia utakuwa na nia thabiti ya kusafiri na kuchunguza kwa sababu utakuwa na hamu kubwa. Kwa kweli, tamaa zako zitakimbia sana leo. Ndio sababu kila kitu kitakuwa muhimu: mahusiano yako ya kibinafsi, makubaliano yako na wengine, ikiwa na maana kila kitu rafiki. Bye bye.